Ile plani ambayo niliyotangazeni juzi ya kwamba kuna ambao wanaenda wanatokea maeneo Minembwe na kuna hao wengine ambao wanataka watokee maeneo huko Bukavu, wanao wanashuka pole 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 hivi kwamba wafike Uvira, lakini inaonekana jitihada zao zitakuwa ngumu sana kwa wao kufanikisha. Mpaka jinsi ninavyozungumza saa hizi, Kamanyola moto imewaka. Hii hapa ni ripoti ya baadaye nitakupatia nayo, lakini video hii ambayo unaenda kuiangalia ni mwanajeshi ambaye ametekwa, mwanajeshi wa Rutshuru, ni kijana wa Rutshuru. Rutshuru ametekwa. Amemzungumzia Jenerali Sematama. Sematama, naomba umsikilize kile ambacho amezungumza.
Sasa kwa kufika hapo ulifika hapa.
Alikutana pale ku defense. Sasa nisikia mnatokea nikazania ni wale wenye Mulenge wenye tulikuwa nao, mie peke nikakuya. Tukakutana na nyie basi. Akaniambia nitie silaha chini, nitie mkono. Tukatia kamba. Tukavuka tena ngambo mpaka defense ya kule ngambo. Na tukarudia tena huko.
Sasa kwa kutoka kwenu ni wapi?
Kwetu ni Rutshuru kiwanja.
Rutshuru kiwanja. Huko kabila gani?
Nyabwishi.
Huko Mnyagwisha. Mnyagwisha si muhutu ule. Na wewe njoo unakuwa piganisha bandugu yako. Kwa kuingia mkijeshi ulianza?
Kila tuletaka tunaenda wasaidia kumibeba mizigo. Tena jikuta mtupa magari mpaka Goma, kupakula masasi na masiraha. Katubeba tena magari mpaka Minova, basi ndio kaanza na kutubebesha na mizigo. Mizigo kwenda fika Kamanyola. Watupatia formation mwezi mmoja ngo tunakuwa jeshi, ngo hakuna mwai turudie, ngo mwende itakuwa mrefu, ngo wataturudishaka magari. Basi ndio tunaendelea mpaka huko Minembwe.
Sasa mliingia Minembwe na nani?
Tulikuwa sindikiza yule general Sematama.
General Sematama ndio mlikuwa mnasindikiza.
Sema tumusindikize kisha turudie nyuma tukishamfikisha kwao.
Sasa mlifanya mafunzo pale. Mlifundishwa mafunzo gani? Mafunzo ya kijeshi wala mlifunzwa mafunzo ya kubeba mizigo?
Batufundisha kijeshi tu, kupiga tu silaha, kufunga na kufungua.
Manake hivyo najua kupiga silaha. Silaha gani yenyewe unaweza piga mwa hizi?
SMG.
SMG ndio balikufundisha. Yaani ile aka.
SMG.
SMG.
Sawa hii.
Sawa ile.
Hizo na SMG.
Ile unaweza ifungula yote
Ndio.
na kuipiga. Sasa ulifika hapa ulisikia aje?
Nisikia jeshi mimi najikutana na ndugu yangu. Nisikia tu.
Uliona bandugu yako wakongomani ukajisikia tu. Sasa shabaya wakati balipati maliza kuwapatia mafunzo bakabavalisha sasa masira, kisha sasa bakabambia mtaenda pigana mukamate wapi na mfikirie wapi?
Bakisha sema tapigana mpaka kukamata kwanza Uvira na kisha waendelee mpaka Kinshasa.
Kinshasa. Kisha mkimaliza kukamata Kinshasa mnaenda wapi sasa?
Sijui.
Komanda mwenyewe mlikuwa naye pale Bigaragara ni nani?
Walikuwa tongoza. Kwa muita 61.
61 ndio walikuwa komanda wenu. Ni kabila gani?
Naye nasikianga alitokea kama sisi.
Nani mtu wa Masisi? Katika ile kundi zote zenye ziko pale hakuna zingine kundi zenye ziko mule zenye ziko contre na Wanyamulenge, yani sawa vile Baredi Tabara wala zingine group, hakuna zingine group mnachangana pale.
Wanyamulenge ndio wa mingi pale.
Wanyamulenge ndio wa mingi pale.
Ndio wa mingi.
Hakuna Baredi Tabara pale.
Basi wayue sasa. Tuko sisi tu Wanyamulenge.
Wote tulikuwa najua tu ni Wanyamulenge.
Mimi na wote ni Wanyamulenge.
Wewe unajua wote ni Wanyamulenge.
Ulikuwa unaongea lugha gani?
Wao wanaongea tu Kiswahili tu cha huko.
Nyie mlikuwa mnaongea tu Swahili.
Ni Kiswahili.
Hamkuwa mnasema hii kiruga hii ya nani ya Kinyarwanda.
Na watu wanachongea.
Sasa kule hakuna watu ya Rwanda wenye biko pale wenye biko nasema hata mabaya.
Ba Rwanda sisi ba familia wote wanasema ni wa Masisi.
Wanasema tu wote ni wa Masisi.
Nisikia kama ni wa Masisi. Na Masisi si afika kako si kwa familia.
Au yafikaka Masisi. Sasa hivi unapenda sasa bakufanye aje hapa kwenye unakuwa?
Ningenisaidia mimi kama ndaona kwa nyumba namna gani?
Nyumba huko na mwanamke kwa nyumba? Na watoto ngapi?
Wawili.
Ni bagari sio wafie.
Fie na gari.
Yaani ulishazizala. Sawa.
Sasa hii ni mizigo yenu hii. Nadhani uliona. Hizi silaha mko nazo ngapi?
Hii sie tulikuwa na moyo RPG moja.
Tegi humeko.
Hii moya, hii
RPG silaha.
pana, hii Mortier 82.
Ndio.
Haukuziona?
SU zile zilitoka
Hii hauyue hii RPG.
RPG tulikuwa na moja tu.
Mlikuwa na moya tu. Njoo yenyewe mlikuwa nayo. Hizi mko na ngapi?
Mashine tulikuwa na mbili. Ile siku tulikuwa na mbili.
Kwa hii defense yenyewe mko na mlikuwa hapo njoo mlikuwa na mbili.
Mwale koi yetu ya mwisho ya koi.
Hii iko yenu ya mwisho ya vijana ya ngoma.
Manake hii ni mbili pale.
Maka zile zingine ni koi zingine.
Zingine koi njoo muko zingine zenye hauyue sasa.
Ndio viko na vyombo
Sasa depo yenu iko wapi?
Depo sijui depo.
Sawa, hizi silaha za msaada hizi za mapika eme na hii na hii hawezi jua ziko ngapi?
Sasa tulikuwa tuna mashine gani mbili na hii nani
Sasa mwele koi yenu tu.
kwa moja zingine zote zilikuwa masenji.
Tunaisuka sasa.
Kwenye matukio kama haya nashindwaga niamue nini. Sitowadanganya. Kwenye matukio kama haya nashindwaga mimi niamue nini. Huyu jamaa, unakumbuka ile video ya yule mtoto yule ambaye alitoka mateka pia, waliteka tena, walimteka kama eneo huko huko. Huyu naye wamemteka mateka. Huyu hapa ni baba kama vile unavyomsikia. Ni baba na watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Ukimwangalia huyu bado unaona bado anajitafuta maishani. Okay, kama maelezo yake yote ambayo amezungumza pale ni kweli, Dena anafanyeje? Wamuue au wamwachilie? Msikilizaji, na kuuliza tena kama vile jinsi nilivyouliza kwa yule mtoto. Huyu naye pia vipi? Wamuue au wamfanyeje? Haya. Sisi tunazungumza hizi taarifa za habari tunaumizwa, lakini tunaumizwa na matukio yanayoendelea huko. Lakini kuna wengine ambao hivi vitu vinawagusa kabisa ndani kwa ndani. Hii video na imani kwamba inawezekana mke wake ataona hii video. Aone mume wake kwamba ameshatekwa mateka. Labda inawezekana hata alikuwa hajui kwamba mume wangu ameenda vitani. Sasa saizi anakuja kushuhudia kwamba wow, kumbe uliendaga vitani, kumbe wamekuteka. Okay. Kila nikipiga picha nahisi I say. Kwa hiyo lengo tu ni kwamba washike Uvira waende Kinshasa. Kweli mtafika? Corneille Nangaa pamoja na Joseph Kabila. Kweli mtafika kweli? Kwa kutumia hizi njia kweli ndio mnaona. Mbona mtauisha vijana sana? Mbona mtauisha watu sana? Mbona mtauisha watu wasiokuwa na hatia sana jamani? Mbona mtawauisha watu bila sababu za msingi? Hii hapa ni Red Pro Media. Kwa maana kuna my brother hapa aliniambia kwamba eti hivi sasa wewe vipi? Nimesema ngoja nitulie nisiongee sana. Niache kwanza ili nalo pia kwanza linde hivi nikuachie wewe msikilizaji. Tukutane kwenye comment pale, nisome comment yako kwamba unaonaje huyu hapa akatwe kichwa ama afanywe nini. Asante sana.